Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Sanga TV ni wasaa mwingine tena wa kuendelea kuzimulika zile taarifa zote za kimichezo ambazo zinaendelea kuchukua nafasi kwa hivi sasa. Mimi naitwa Ernest Singano. Kubwa zaidi nipo na mwalimu hapa George Ambangile, tathmini yake ya michezo ya klabu bingwa barani Afrika kwa upande wa Young Africans, lakini pia kombe la shirikisho barani Afrika kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Wote wamepata matokeo, Simba ugenini, lakini Young Africans ni hapa nyumbani dhidi ya TP Mazembe. Karibu sana, tuzungumze na kocha. Kocha, upo vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Mwaka mpya, pengine kwako umekuwa ni mwaka wa aina gani mpaka hivi sasa ambavyo tunaongea ni Januari 6, kocha?
Kumshukuru Mungu, cha kwanza uhai, uzima, afya. Basi mengine yote yatakuwa yanafuata. Kwa hiyo ni Mungu wa kumshukuru kupa huo uhai, afya na uzima basi.
Of course mwaka 2024, Mwalimu George, umekuwa ni mwaka ambao kiuchambuzi zaidi sifa zimekuwa nyingi sana pia kwa upande wako. Pengine mwaka huu 2025 umekuwa ni umeandaa kitu gani sana cha ziada kulingana na mashabiki zako? Comment zimekuwa nyingi sana kuhusiana na kocha wewe hapo ambapo tunakuzungumzia.
Ni kuendelea kulipa deni. Nikimaanisha kwamba mtu akiwa anakubali kile unachokifanya maana yake ni deni hilo, na unatakiwa uendelee kufanya kazi kwa juhudi zaidi. Siku zote jaribu kuwa bora kuliko yule wewe wa jana. Kwa hiyo ndicho ambacho nitaendelea kukifanya, ni kuendelea kufanya kazi yangu kwa ufanisi, kwa juhudi zaidi. Yes, kuna kuwa na mapungufu kwa sababu at the end mimi pia ni binadamu, siwezi kuwa perfect. Kwa hiyo kuna sehemu ambazo nitakuwa jaribu kuziboresha ambazo sikuzifanya vizuri mwaka uliopita. Kwa hiyo yeah, that's it, kuendelea kufanya kazi yako kwa juhudi zaidi.
Sawa kocha, nahitaji tathmini yako kulingana na mchezo. Tuanzie kwanza na Young Africans, kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa namna mchezo ambao umetazama, tuanzie mchezo ambao Young Africans walicheza ugenini na TP Mazembe, tukilinganisha na huu ambao Young Africans wamecheza nyumbani na kushinda mabao 3-1. Kwako wewe kwanza ulikuwa ni mchezo wa aina gani? Pengine na kulikuwa kina tofauti gani kati ya mchezo wa ugenini wa Young Africans pamoja na mchezo wa nyumbani wa Young Africans, kocha?
Nafikiri mechi Yanga walicheza mechi kwa level ya juu sana, tofauti na mechi ambayo walicheza Lubumbashi. Na hata ukipima tu idadi ya nafasi ambazo wamezitengeneza, idadi ya nafasi ambazo wenyewe wamepunguza zile ambazo wameruhusu, kwamba wamepunguza nafasi ambazo hatarishi sana, wamecontrol mchezo vizuri. Nafikiri walikuwa bora zaidi ya TP Mazembe kwa kipindi kirefu sana cha mchezo. Na hata nikisema nitafute sehemu ambayo TP Mazembe alikuwa bora kuliko Yanga siwezi kuipata. Nafikiri Yanga alikuwa bora katika kila eneo na kwa takriban kila dakika uwanjani. Yes, huwezi kucontrol mchezo kwa muda wote na huwezi kucheza mchezo bila kufanya makosa. Nafikiri walipunguza idadi ya makosa na pengine wangeweza kushinda hata zaidi ya magoli 3. Ilikuwa kirahisi sana. Kwa mfano Yanga angeshinda 5, mimi binafsi nisingeshangaa, kwa sababu kwa idadi ya nafasi bora walizokuwa wamezitengeneza na hata jinsi game walivyokuwa wanacheza, nafikiri hata physically inaonekana walikuwa better kuliko Mazembe, na hata substitution alizozifanya Ramovic ziliendelea kwenda kudumisha uimara wa kimwili wa Yanga kuweza kudumu kwa dakika zote 90 wakiwa katika level ile ile.
Pengine Mwalimu Ramovic, Mwalimu George, kwa namna ambavyo umemwangalia ile gusa achia twende kwao, amemeshia klabu bingwa barani Afrika. Namna unavyotazama kundi la Young Africans, msimamo ulivyo, performance ambayo anaonyesha hivi sasa, kuna matumaini kiasi gani kuqualify kwenda robo finali?
Well, nafikiri sasa hivi kilichobaki ni wao kushinda tu mechi zao. Hatima sasa hizi iko mikononi mwao. Tofauti pengine kabla walivyocheza na Mazembe ilikuwa ni kuanza kupiga hesabu kwamba sisi tukishinda na wale wengine pia wakifanya vile na matokeo ya nani na nani ikiwa vile na no. Sasa hizi tena hawapaswi kuangalia matokeo ya Mazembe, ya MC Alger wala matokeo ya na Al Hilal. Sasa hizi wanatakiwa tu kuangalia ni kuvuna tu maximum point. Wakivuna tu alama zao 6, haijalishi matokeo ya sehemu nyingine yoyote ile, wenyewe watakuwa wamevuka moja kwa moja. Na nafikiri kuna advantage kubwa sana ya kufikiria wewe tu. Kuna ugumu sana ukiwa unafikiria eti mimi nikishinda afu nimsubiri tena na mwingine. Kucheza mechi mbili ni ngumu sana. Kwamba ni ucheze mechi yako ushinde afu unamsubiria na mwingine tena unamwombea njaa. It's difficult, difficult kweli kweli. Lakini ikishabaki kwenye hatima yako, unajua kabisa mimi nahitaji tu kushinda, sihitaji kitu kingine. Na nafikiri hiyo pia ni nzuri kwa sababu kuna ile nahitaji kushinda, alafu nishinde ngapi? No, saizi tu wanahitaji, yani hata kama wakimfunga Al Hilal moja, wakamfunga MC Alger tena moja, it's enough, inatosha. Yani wanahitaji tu ushindi wa namna yoyote yule. Tofauti na kipindi, kwa mfano nakumbuka msimu uliopita, ili kuvuka kwanza walihitaji kwanza kumpiga Belouizdad magoli mengi, 4 sijui. Ndio, lakini sasa hivi ni tofauti. Kwa mfano MC Alger ana alama 5, kabakiza mechi 2. Na katika hiyo michezo miwili mmoja wapo ni dhidi ya Yanga. Kwa tufanye basi MC Alger labda anamfunga Mazembe, kwa sababu ndio mechi yake inayofuata. Anamfunga Mazembe, atakuwa na alama 8. Maana mechi nyingine si ndio na Yanga. Akapoteza na Yanga, afu na Yanga pia akamfunga Al Hilal. Yanga atakuwa na alama 10. Kwa yani sasa hivi Yanga hahitaji tena kusema kushinda alafu na idadi ya magoli kiasi. No, no, no. Just have to win. Of course kuna ugumu kwa sababu timu wanazocheza nazo pia sio timu nyepesi. MC Alger ni timu nzuri, Al Hilal pia ni timu nzuri. Wewe mwingine anaweza akasema unajua Al Hilal kwa sababu amesha qualify labda anaweza kidogo no. Yani usimpigie mtu hesabu, yani ni sawa sawa na kusema unajua kesho nitanunua TV nikipewa hela yangu na Juma na ile pia Shaba, unaipigia hesabu hela ambayo iko mfukoni mwa mtu. Akikwambia sina, utafanyaje? Kwa hiyo ni sasa na Yanga, yani hatakiwi kumpigia hesabu Al Hilal kwamba kwa sababu amequalify basi anaweza kidogo akalegeza kikosi chake. Ni kosa kubwa. Yani yeye inabidi ya plani anaenda kucheza na Al Hilal ambayo iko imara. Na hata kama akisema alegeze, yani timu kama Al Hilal sio rahisi sana yule anayetokea benchi eti atakuwa yani ndo dhofu biniali kule anayeanza. Hata viwango vyao vinaweza vikawa vinakaribiana. Kwa hiyo bado hata akisema Ibenge abadilishe kikosi bado inaweza ikawa kikosi ambacho ni bora pia vile vile. Kwa nafikiri kwa wamejiweka katika position nzuri Yanga kwa kushinda dhidi ya Mazembe. And then now sasa ni kuzisaka hizo maximum point 6 katika mechi mbili zilizobaki. Atarudi kwenye kupiga hesabu endapo akiangusha alama katika mechi moja hapo. Ndo ataanza sasa kurudi kwenye kupiga hesabu. Sasa inabidi mechi ya mwisho tukimfunga MC Alger tumuombee mtu fulani naye tumuombee aya. Hapo sasa ndo anakuwa tayari huko matatizoni. Kwa hiyo hatima saizi uzuri iko mikononi mwao.
Kifanya mwalimu Ramovic hivi sasa, pengine watu wanaweza wakamhukumu asipoqualify kwenda robo finali na performance ambayo anaonyesha Young Africans hivi sasa, kocha.
Kwa nini kwanza wamhukumu? Kwa sababu hawachezi Yanga peke yao, wanacheza na timu zingine. Na it's football, unashinda baadhi, unafungwa baadhi, unapata sare baadhi. It happens, yani football haina logic kwamba moja jumlisha moja lazima iwe mbili. Kuna muda unaweza ukakuta umecheza moja ya mechi bora kabisa na mpira umegoma kuingia wavuni, utafanyaje sasa kama kocha? Uingie mwenyewe uwanjani mpira uweke wavuni? Haiwezekani. Nafikiri ni rahisi sana kumhukumu kocha, na watu saa nyingine huwa wanawanyamazia wachezaji. Wachezaji lazima wawajibike uwanjani. Lakini pia hata na wachezaji pia sio kwamba wanaingia uwanjani wanapenda eti hakuna mchezaji ambaye eti hapendi kushinda mechi. Kila mchezaji anapenda ashinde mechi, akimaliza mechi anachukua simu yake, anaangalia Instagram, anaangalia Twitter, anaangalia Facebook, nimesifiwa kiasi gani. Hakuna mchezaji, kila mtu anatamani. Yaani hata wewe kwa mfano hapo unafanya interview ukimaliza unataka kuangalia mko nimeuliza maswali gani pale ya kibingwa. That's obvious, kila mtu anapenda kitu kizuri. Kwa hiyo mimi naelewa mashabiki, of course kuna ile kuhuzunika timu yako haijafanya vizuri, na ninaelewa mshabiki anaipenda timu yake, anapenda kila siku iwe inashinda, lakini huwa anapenda sometimes baada ya ile hisia ya mechi kuisha, common sense ije sasa kwamba tambua kwamba wale wachezaji hawajafanya makusudi, kocha hajafanya makusudi, wote wanatamani washinde ile mechi. Kama hivyo unavyoona Jumamosi wamefurahi pamoja, wameshinda mechi, mcheza mechi moja ya kibabe. Unajua kuna ile kushinda alafu unasema jini katoka mganga hoi. Yaani leo tumeshinda tu basi tu. Lakini unashinda alafu unasema wale bahati yao tatu tu ilikuwa tunawapa mkono. Kwa hiyo unafurahi, yani umeshinda afu umekuwa dominant, unafurahi. Kwa hiyo nafikiri hata mechi mbili zilizobaki wanatamani pia washinde. Lakini hizi mbili zilizobaki hizo Yanga wanatamani washinde kwa namna yoyote tu. Yaani wamedominate, hawajadominate, wafanya, yaani wanatamani tu kwanza washinde ili wavuke kwenda robo finali. Lakini in case ikitokea, kwa sababu Yanga anahitaji kushinda, MC Alger naye anahitaji kushinda, Al Hilal naye anahitaji, kila mtu anahitaji kushinda. Kwa hiyo ikitokea hawajapata hayo matokeo chanya, mimi siamini kama wanatakiwa waanze kunyoshiana vidole.
It happen, then msimu unakuwa umebaki wa ligi. Naelewa inahuzunisha, inaumiza. Na ikitokea kama hiyo ya kutokea, unajipukuta and then una concentrate tena kwenye ligi.
Sawa, tuhamie kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Mechi yao ugenini wamefanikiwa kuibuka na alama haraka haraka. Mchezo kwako kocha ulikuwa ni mchezo wa aina gani ukilinganisha na Simba ambayo imecheza mchezo ule Dar es Salaam na kule ugenini?
Nafikiri hizi kwa approach mbili tofauti. Walivyokuwa Dar es Salaam, Simba walikuwa wanataka kutawala ule mchezo. Nafikiri walivyoenda ugenini ni jinsi gani. Nafikiri cha kwanza hatutakiwi kupoteza mechi. And then cha pili nafikiri, je, tunaweza tukavuna alama tatu? Nafikiri Simba wamecheza mechi moja nzuri sana. Why nasema hivyo? Nilikuwa nasikiliza takwimu za Anwar Binde. Kulikuwa na shot on target save ambayo ameifanya Kamara ni moja. Na hiyo inakuonesha jinsi gani Simba hawakutaka kuwaruhusu kabisa kabisa Sfaxien kufika kwa Kamara. Na nafikiri haikuwa kazi tu ya Kapombe, Zimbwe, Malone na Hamza, ni kazi ya timu nzima. Hata ukimwangalia Mpanzu na Kibu na Ahoua, Ateba, wote kama wakianzia kukabia juu ikishindikana wanarudi kwa pamoja. Walihakikisha hakuna distance kubwa sana baina ya mstari mmoja na mwingine. Nafikiri kama kuna mtu alikuwa ana pay attention, uzuri ile mechi ilikuwa inachezwa bila mashabiki. Unajua mechi ikichezwa na mashabiki inakuwa ngumu sana hata kumsikia kocha sauti yake. Nafikiri bila mashabiki kocha anamsikia. Yaani kuna muda unamuona kabisa Kagoma, don't go, don't go, stay, stay. Kuna muda yani mtu mwingine akienda kule, hey, distance, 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 unasikia yani anataka ile compactness, yani bado tuwe compact. Tukienda tuende kwa pamoja, tukirudi tunarudi kwa pamoja. Tusiache magaps kwa sababu mechi za kimataifa ni mechi za kimataifa tu. Haijalishi unayecheza naye kwenye ligi yake yuko nafasi ya ngapi. Ukisinzia tu kidogo yani utapata adhabu. Si unaona kama Simba hata goli walivyofunga. Yaani yule aliyechelewa kumtrack Jean Charles au akachelewa kidogo tu kumtrack tu basi. Shughuli imeisha, kwenye kifua mpira unaokuta wavuni. Yaani inahitaji small space kidogo tu, yani yoyote atakayesinzia kidogo tu. Kitendo cha yeye kufanya aya, mpira unaweza kuukuta huko wavuni. Kwa hiyo nafikiri Simba wamecheza mechi ambayo away team wanatakiwa wacheze vile. Na mpinzani ambaye ni mwenyeji wako, hakikisha unapunguza nafasi unazompa, kwa sababu uwezo ukazima moja kwa moja. Wanaocheza pale ni binadamu. Yaani ni ngumu sana kuwa na a perfect game, ngumu. At some point unaweza ukafanya mistakes. Kwa nafikiri Simba yani kwa asilimia kubwa sana yani walipunguza idadi ya makosa, lakini kwa nafasi walioipata, nafikiri kwangu mimi ile kuiita pia hata nafasi kabisa, kwangu mimi nasema ni quality tu yani ya au kuifanya nusu okay, naweza nikaita nusu nafasi, kuifanya nusu nafasi kuwa goli. Na ndicho ambacho kinachohitajika. Nafikiri ni kitu ambacho hata Fadlu alikihitaji dhidi ya Constantine ugenini. Baada ya kuwa mbele kwa goli moja, alihitaji wachezaji kuwa na uangalifu sana, wasi switch off, and then baadaye unaona mpira mmoja set pieces ukawagharimu goli la kusawazisha, and then pia Constantine yani ndani ya dakika 5-8 hivyo akawa tena wamefunga tena magoli mawili. Kwa hiyo ilikuwa tough. Nafikiri hata plani dhidi ya Constantine ilikuwa the exact plan dhidi ya Sfaxien. Na timu nzuri na kocha mzuri wanajifunza kutokana na makosa na mapungufu. Kwa waliona wapi ambapo waliteleza dhidi ya Constantine, wakahakikisha dhidi ya Sfaxien haitokei. Na ndio maana unaona hizi alama 9 ambazo ziko tayari mfukoni.
Namna unavyomtazama Fadlu Davids, interview zake nyingi anasema kwamba ni namna ambavyo Simba wanatengeneza timu. Mwalimu George, kwa namna ya Simba mpaka hivi sasa, namna ya kikosi ambacho kimeanza kutengenezwa, watu wengi wanadhania kama ni surprise ambazo kinatokea hivi sasa kwa Mwalimu Fadlu Davids. Pengine kinachomhukumu Fadlu ni historia ya Simba ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kwamba Simba kufika robo finali si jambo la kawaida kwao. Pengine kwa wewe amekuwa ni mwalimu wa namna gani ukiangalia na kikosi chenyewe mpaka alichoanza nacho katika mashindano ya kimataifa?
Well, sio rahisi. Kocha mpya umeingia kwenye kikosi pia, kuna kundi la wachezaji wengi wapya. Hujawahi kufanya kazi hata na mchezaji mmoja, na wachezaji wengi waliokuja ndo kwanza wanajuana pale. Unajua mara nyingi kwa sisi mashabiki wa mpira huwa tunajua kocha tu unawachukua wachezaji unawapanga pale kila kitu shwa.
Huwa tunasahau kwamba wale ni binadamu wana makuzi tofauti, yani makuzi ya Juma tofauti na makuzi ya Abdalla. Kwa pia kocha ukiacha mbinu abidi pia ujue man management, ujue huyu mchezaji switch yake iko wapi, kitu gani ambacho nikimwambia. Wachezaji wanatofautiana kuelewa, wengine wanaelewa mapema, wengine wanachelewa, unahitaji training session nyingi, kwa hiyo sio rahisi. Najua ni kazi yake, ni lazima aifanye hivyo, ila muda mwingine inabidi tufikirie kwenye engo ya wale pia ni binadamu, sio robots, yes, sio machines, sio PlayStation, unachukua padi tu unawachezesha. Ni lazima kwanza idea zake azipeleke kwa wachezaji, na sio tu kuzipeleka, kuwaonesha, kuwaaminisha, kwa sababu wachezaji they are not stupid, wameshacheza sehemu nyingi, wakiona tu hivi, anapenda kulisemaga Mecky Maxime neno, wanaona huyu kocha anapapasia huyu. Wakiona tu hivi wanaona kocha huyu hajui anachokihitaji. Ghafla unawapoteza wale wachezaji, wanakuwa hawakufuati tena. Kwa lazima ideas unazowaambia ziwe clear, kila mchezaji anajua jukumu lake ni nini. And then lazima uwaoneshe, kwa sababu siwaambie tu, lazima uwaoneshe bwana, hiki ninachokihitaji ni kinafanyika hivi hivi hivi. Na kwa bahati mbaya sana makocha huwa watu tu hawajui. Kocha pia lazima ageuke kuwa kama mtabiri. Kwa nini mtabiri nakwambia hivi? Ni lazima awaambie wachezaji wake nini kinaenda kutokea. Yaani kwa mfano jana mechi ya Sfaxien, ni lazima Fadlu awaambie wachezaji wake nini kinachoenda kutokea, kwamba Sfaxien watafanya, yaani ndani ya wakiondoka humo ni nadra sana, lakini watakuwa almost watafanya A B, kwa sababu atakuwa yeye alishakaa na analyst wake, wameangalia mechi ya Sfaxien, wameshajua bwana walivyo yule kiungo wao Conte anapenda kufanya nini akiwa na mpira, kabla hajapata mpira anakuwa comfortable sana maeneo gani kupokea mpira, wanakuwaje yule wide player wao akiwa na mpira anapenda vipi, ni lazima analazimisha na mguu wake kushoto kuingia au anaweza pia akapita pembeni, maeneo gani wakiwepo uwanjani huwa ndo wana speed up mashambulizi, sehemu gani huwa wanakuwa wazuri wakiwa wanaanzisha. Je, wakiwa wanaanzisha mashambulizi mchezaji gani wao ambao sio comfortable, labda yule ndo anaweza akawa kiashiria chetu cha sisi kwenda kukabia juu. Mchezaji gani akiwa na mpira achana naye, kwa sababu ukienda anaweza akapiga pasi kwa yana madhara. Kwa hiyo akiwa na mpira mwache tu, mwache awe na mpira, tumnyime option, sio kwenda kumfuata. Kwa hivyo vitu vyote lazima uwe nao, afu unawaambia wachezaji kabla ya mechi hiki na hiki kinaenda kutokea, hao watapenda kwa jinsi sisi tunavyocheza, kwa sababu automatically na kocha wao pia lazima atakuwa ameshatufanyia si analysis Simba. Kwa jinsi wenyewe wanavyocheza na sisi tunavyocheza, hiki kitaenda kutokea wakiwa wanaanzisha mashambulizi, hiki kitatokea na Conte atakuwa pale na sijui naye atakuwa pale na yule atakuwa pale, striker wao atakuwa anakuja mbele ya Nyeche Malone na Hamza. Kwa nini mnatakiwa kufanya? Mmoja anafika mwingine, vyovyote vile, lakini lazima uambie nini kinaenda kutokea. Kwa wachezaji wanaingia uwanjani wana majibu tayari, and then baada ya hapo ndo mchezaji lazima utumie sana wewe ubongo wako, kwamba kocha alikwambia ukienda pale lazima yule enda kumkabia. Ukiona kitu tofauti react, sio unamwangalia kocha pembe, kocha uchonyambia kitokei. Wewe use your brain, kwamba sasa yabidi kama kocha alikwambia bwana wewe cheza upande huu wa pembeni, ukiona kuna space upande mwingine nenda, sio kwa sababu kocha alikwambia ucheze upande ule basi ukiona space hapa usiende. Use your brain. Kwa hiyo ni kila mtu ni damu na pia nakupa na unanipa, kwamba mimi nakupa hii solution na wewe nenda uwanjani. Ndio maana umesajiliwa Simba, ndio maana unatakiwa ucheze mashindano ya kimataifa, ndio maana pengine unaonekana wewe ni mchezaji mzuri kuliko wengine. Kwa hiyo mimi kocha nitakusaidia, lakini na wewe lazima utumie ubongo wako, yani sio robot. Yani kuna sehemu, kuna vitu yani wacheza, kwa mfano goli aliofunga Ahoua, sio kwamba kocha amemcoach vile, ile ni quality yake mwenyewe. Pasi aliyoipiga Che Malone, of course kocha anaweza akamwambia ukiwa maeneo haya piga ile pasi. Je, quality ya pasi sio Fadlu, ni quality ya pasi, ni mchezaji ana quality ya kupiga aina ile ya pasi. Kwa nafikiri mpaka sasa hivi Fadlu kazi walioifanya ni nzuri, lakini kitu bora sana ni kuondoa uspecial kwa wachezaji. Yaani amehakikisha hakuna mchezaji anajiona yeye ni bora kuliko wengine. Na ndio maana haogopi kutumia mchezaji yoyote katika mechi yoyote. Haijalishi ukubwa wa mechi, atamtumia mchezaji yoyote. Na ile inapeleka ujumbe kwa wachezaji kwamba huyu kocha anaweza akamtumia mchezaji yoyote na bado akapata matokeo chanya. Kwa hiyo maana yake sisi wote tuliokuwepo hapa, either tumfuate ama tutaendelea kukaa bench. Kwa kila mtu lazima afanye kazi ya uwanjani na kila mtu lazima acheze. Kwa sababu tangu msimu umeanza kuna wachezaji ambao mashabiki wengi waliamini Hawa watakuwa kikosi cha kwanza panga pangua. Deborah Fernandez saizi anaanzia bench. Kuna watu walishamkatia tamaa Ngoma kabisa kabla msimu haujaanza, saizi ndo namuona yuko pale. Wakati Kibu ameleta sakata lake lile la usajili, wakasema Kibu hawezi kucheza wachezaji, huyo saizi unamuona. Msimu uliopita Barua pamoja na Chasambi walimaliza vizuri sana chini ya Mgunda. Watu wakaamini Barua ndo tayari hivyo, saizi watu wamechukua Mutale alianza vizuri kwenye Simba Day nini, saizi yuko. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye yuko salama kikabisa, na nafikiri hata Musa Kamara atakuwa pengine kwenye zile qualifications za AFCON alimwangalia Manula akaona kuna golikipa mwana. Kwa hiyo nikidrop kidogo yule mwamba atachukua nafasi yangu na mimi sirudi tena kikosini. Kwa hiyo alichokifanya Fadlu nafikiri ameondoa ule special. Yaani hakuna mtu special kwenye hii timu. Wote mko sawa na nipo tayari kumtumia yoyote yule na nitavuna matokeo chanya sehemu yoyote dhidi ya timu yoyote. Kwa wachezaji saizi wanajua kwamba kwa Fadlu ndo boss. Either fanya unachokitaka, anachokitaka yeye ama ucheze.
Sasa tumalizie kwa swali la mwisho Mwalimu George. Historia ya Simba inaweza ikawa inamchanganya kichwa Mwalimu Fadlu Davids mpaka hivi sasa kwamba Simba kufuzu robo finali kwa upande wao si jambo geni.
Wewe haiwezi kumchanganya, kila kocha ana malengo yake na Fadlu anajua hajatokea kwenye timu ya yani timu ya kawaida kawaida. Amefundisha mpaka Raja ambao walikuwa mabingwa katika nchi yao, na Raja kwenye mashindano ya kimataifa sio wageni. Kwa anajua demand ya timu kubwa katika nchi yoyote ile ukienda ni lazima utakutana na timu ambayo zile kubwa. Kwa hiyo Fadlu anajua yuko Mtibwa bila kuwakosea heshima Mtibwa. Anajua yuko Simba na anajua demand za timu yoyote kubwa katika taifa lolote. Hata angeenda Angola, angeambiwa Angola timu kubwa ni hii. Kwa hiyo demand za timu kubwa huwa hazibadiliki bila kujali ni nchi gani. Yaani nchi yoyote ile ukienda ukikutana na timu kubwa, demand yake ni lazima kushinda mechi, lazima kutoa makubwa. Kwa hata yeye mwenyewe anajua realistically anatamani labda apewe muda zaidi na zaidi, lakini kiukweli kwenye soka la barani Afrika na sasa hivi tena duniani kiujumla, makocha hawana luxury ya muda. Kwa bahati mbaya sana, yani hiyo luxury ya muda hamna. Sasa hivi tunahitaji sasa hivi ufanye vizuri. Kwa hiyo hakuna namna nyingine. Nafikiri Fadlu anatambua hilo kwamba anajua minimum requirement itakuwa ni robo finali. Na nafikiri mpaka sasa hizi wako kwenye position nzuri. Licha ya kwamba group lao bado liko very tricky. Yani ukimtoa Sfaxien, wale wengine wote watatu wanaweza, yoyote anaweza katoa robo finali. Kwa hiyo katika mechi mbili zilizobaki inahitajika tu ni points. Points tu, yani bila kuangalia kwamba kwa mfano nikishinda na yule akifungwa. No, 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 no. Wewe kwanza shinda mechi zako, afu utaangalia uko wapi. Kwa sababu ukishaanza kupiga hesabu kwa mfano nikishinda afu na yule akipata sare, unaweza unapiga hesabu hiyo afu umebutuliwa wewe sasa. Kwa hiyo nafikiri Fadlu kwanza hataruhusu wachezaji ile kushusha mabega. Afadhali tuna pointi 9. No, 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 no. Tuna pointi 9, lakini je, CAF pale wameshatuwekea alama ya qualified bado? Kwa hiyo kama bado hatuja qualify, hakuna kushusha standard. Ni lazima kufight hivyo hivyo mpaka mechi ya mwisho ya sita, and then tutaangalia tumekusanya alama ngapi and then tumequalify ama vipi. Kwa nafikiri siamini kama standards zinatakiwa kushuka, na Fadlu pia anajua, yani anajua demand kwa sababu aliona muitikio wa mechi ya dabi baada ya kupoteza. Sio kwamba eti Yanga waliwa outplay kabisa Simba. Ile mechi ilikuwa kama mzani unauona unavyoegemea hivi. Simba walipata nafasi na Yanga walipata nafasi. Kwa analysis yake ndo kwanza mechi sija ngapi, haikufika hata mechi ya sita ile nafikiri, hata sasa haikufika. Mechi chache, lakini akaona ile pressure kwamba hey, hii mechi hutakiwi kupoteza. Kwa hata saizi anajua kabisa Simba wameshazoea sana quarter finals. Hata msimu uliopita kwenye Champions League walifika quarter final. Kwa hiyo anajua kabisa hii ndio standard, na ukweli ni kwamba kwa bahati mbaya sana this is football. Wewe unaweza kuwa umepanga hivyo and then umekutana na timu imekushona. Kwa mfano ile mechi ambayo Simba walipoteza na Constantine, yani ilitokea tu na ilikuwa kirahisi sana, wangeenda pia kupata sare na Sfaxien Dar es Salaam kama sio goli la mwisho la Kibu. Kwa hiyo bado yani ingeweza kwamba au mechi waliocheza na Bravos, kipindi cha kwanza Simba walikuwa better, funga goli, wametengeneza nafasi. Kipindi cha pili ghafla kimebadilika, Bravos wamekosa penalty, wakatengeneza nafasi zingine mbili bora kabisa. Kwa hata mechi waliocheza na Bravos Dar es Salaam kirahisi pia wangeweza kupoteza. And that's football jinsi ilivyo. Mashabiki wana demand ushindi kila siku.
Lakini kocha naye anahitaji, kwa sababu hakuna kocha ambaye hapendi kushinda. Kwenye dunia ya kawaida kila kocha ukimfuata atakwambia mimi nataka nishinde mechi zote za mashindano yote. Lakini realistically haipo hiyo. Kuna siku pia utakutana na watu pia watakuzidi either kimbinu, kiufundi, kwa vyovyote watakuzidi. Ama kuna zile mechi ambazo unajua unacheza na mpinzani, uwanja umeinama. Yaani unampelekea mvua kweli kweli yani. Kila ukipiga imekula nguzo, goli kipaka cheza. Wenyewe wamekuja mara moja tu wamepiga beki kwenye harakati za kuokoa kajiweka. Afu ndo limebaki hilo hilo. Kwa hiyo unakaa unasema ile mechi tumepotezaje? Afu kuna zile mechi zile ambazo unajua umepigiwa mvua wewe, umeshikilia bomba wewe. Afu ile mechi inaisha mmeshinda, mmesema hii mechi tumeshindaje? Kwa sababu wale jamaa walistahili kushinda mechi. Ndio football inavyokuwa hivyo. Kwa hiyo haina logic, inarudia hata football hakuna logic kwamba moja jumlisha moja lazima iwe mbili. Yaani kuna kujiandaa kila kitu, alafu kuna kile kinachotokea uwanjani siku husika.
Mwalimu, shukrani sana.
Asante sana.